Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Endelea darasa ya kitabu cha Ghayatul Ikhtisar, umaarufu wake inaitwa Abu Shujaa, ikipita pamoja na sherehe ya Fathul Qarib, na tuko katika kitabu Ahkam Swala na tuko katika masala ya sujudu sahwi. Darasa tulomalizia tulifika mahala tukasema lakinahu, lakini yasjudu lisahwi anha, atasujudu sahwi kwa hiyo sunna, fi surati adami al-audi, katika sura ambayo anatakiwa mtu kukosekana kurudi, au al-audi nasian, au akarudi kusahau. Yani suratu adami al-audi anatakiwa mtu asirudi, mfahamu, asirudi. Mfano kaacha tahiyatu, kaja zake mpaka juu kasimama, umefahamu? Kaja zake mpaka juu, anatakiwa asirudi chini, umefahamu? Ndio hiyo suratu adam al-audi. Tupo au al-audi nas, au karudi alipokuwa kaja mpaka juu kasimama yeye mwenyewe, imamu au mtu mwenye kusali peke yake kasimama mpaka juu, hatakiwi kurudi chini, kwa sababu kishavana na faradhi. Tusikize uzuri masala, kwa sababu kishavana na faradhi hatakiwi kurudi chini. Hizi sura mbili hizi, ikiwa ndio anasema lakini yasjudu lisahwi, atasujudu sijadi sahwi anha, kwa hiyo sunna, fi surati adami al-audi, katika sura ambayo inakosekana, maana inakosekana mtu kurudi, hatakiwi kurudi maana yake, unafahamu? Mtu kama kawacha tahiyatu kasimama, hataki kurudi. So, kwa vile kawacha tahiyatu ataambiwa atasujudu kwa sababu ya hiyo sunna aliyoacha, atasujudu sijadi sawa. Au sura au la audi, au katika kurudi, karudi lakini nasian, hali kwa mwenye kusahau, hatakiwi arudi, kisha na faradhi. Akirudi hali kwa anajua na akafanya makusudi, swala yake batil. Lakini akirudi kwa kusahau kisha akagutuka, atarudi, yani atatoka kwenye tahiyatu arudi zake juu kwenye kisimamo kwenye faradhi. Fahamu? Hata kama kaingia kusoma tahiyatu atawacha, ataambiwa arudi juu. Fahamu? Alafu ataleta sijada sawa. Tumefahamiana? Ndio au ila audi nasian. Kifungu hichi nimeona nikirudie kikae sawa. Nafikiri tuko sawa sawa. Sheikh anasema wa arada na maamuma, nimesema maamuma ikiwa yuko nyuma ya imamu, tumesema lau atainuka kwa kusahau au alisikia ile takbira, akasikia takbira Allahu Akbar, hey, akainuka mpaka juu, akitamaki mkuta watu wote wamekaa kitako, ataambiwa lazima arudi chini. Sikilizeni na hii muhimu sana, muisikilize hii. Maamuma lazima ashuke chini, akitoshuka swala yake batil, au atie nia ya mufaraka na swali jamaa, imamu kaja kainuka pale kusema Allahu Akbar, lakini kumbe kaka tahiyatu kaifuta tu ile takbira, wewe maamuma umeinuka mpaka juu, hujakusudia kusimama, muona imamu kaja zake juu, kitamaki muona watu wamekaa kitabu na imamu yuko chini, wanaambiwa lazima urudi chini. Ukitorudi swala yako batil. Au tie nia ya mufaraka, kwamba mimi bwana nimetia nia moyoni mwako na wetu mufaraka hadha ni imam, nimenia kufarikiana naye imam, na utakuwa unaendelea na swala yako. Moja katika mawili afanye, ikiwa kainuka juu sio kusudia. Sasa maamuma kainuka maksudi juu, masuala mengine haya, kwa maksudi kainuka juu, hukumu imegeuka, anaambiwa sunna kushuka chini.
Anaambiwa sunna kushuka chini. Ningekuwa nafanya maswala ningekulizeni maswala, lakini basi nasisitiza sana tu kwamba bana, maswala haya ni muhimu sana, inaweza kumtokea mtu akifanya sivyo na darasa zinapokwenda hivi atakuwa sasa ni mkosa, atapata dhambi sana tena swala kuikosea. Hapana jambo baya kama mtu kuikosea swala, wala mtu asifikiri jambo dogo, na ndio maana zikaekwa sijati sahau hii jabran kwa ajili ya kuunga lile kosa. Sasa ikiwa mtu kishapitishwa darasa anarudiwa rudiwa, alafu mambo kapita ndio na swali amedangana, aelewi mtu kufanya vipi, umedangana? Hakuna kuchanganyikiwa, ushasoma kuwa makini tu, ufanye kazi kwa elimu yako unasoma. Swala katika kusahau, katika kuinuka juu kwa maksudi, hukumu ibadilika, sio kama ile ya kusahau. Akiinuka juu kwa maksudi ataambiwa sunna ushuke chini kwa kitabu. Unaona mambo gani? Ibara hizi zimo ndani ya Muqaddima al-Hadramia. Ukisoma kitabu kimoja usitosheke. Ingia kwenye Muqaddima al-Hadramia, fungua pale kwenye sujudu saa, utakuta ibara zinapokuja. Unafahamu kwamba ikiwa ameinuka kwa maksudi ataambiwa sunna arudi chini, sio ile ambayo kasahau au kaona imamu kainuka juu, kumbe katahamaki mkuta imamu yuko chini, anaambiwa lazima ashuke chini. Yeye anaambiwa sunna ashuke chini, au atie nia mufaraka kama hataki kushuka, atie nia ya mufaraka. Tuko jamani? Haya, tunakwenda mbele. Naam bwana.
Sikusikia mimi anha
Anha sunna hiyo.
sunna.
Tunazungumzia kuhusu manake lakini yasjudu lisahwi anha, yani atasujudu sijda anha kutokana na hiyo sunna hiyo aliyoiacha hiyo, mfahamu eh? Anasema wa sunnatu intaraka almusalli hiya anha hiyo sunna, sawa eh? Na uzuri kuitilia taliki sasa, unajua anha hii inarudi wapi? Kutia as-sunnatu, ujue ndio anha as-sunna. Wa arada al-musannifu, na amekusudia mtunzi rahimahullah bisunnati, sunna huna hapa sunna yenyewe ipi? Al-ab'adh sita, zile ab'adh zile sita ambazo atazitaja hapa eh? Wa hiya tashahudu al-awwal wa qu'udu, nayo ni tahiyatu ya kwanza na kikao chake. Mtu akija kawacha tahiyatu ya kwanza ataita sijadu sahwi, akija kawacha atahiyatu kaisoma ndani sija kukaa kutoka, alafu akainuka kutoka sida moja kwa moja kaja zake juu, ataita sijadu sahwi. Kwa nini kutoka kitako akasoma tahiyatu? Tahiyatu anatakiwa asome kwenye kikao tuko eh? Alafu ile tahiyatu ile na maneno ni attahiyatu lillahi assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, wauzi na maneno yale. Basi lau ataacha neno la tahiyatu, kaacha wa barakatuh, akagutuka sema mimi kusoma barakatuh, ataita sijadu sawa. Sasa hapa ndio kwenye utata baina yake na maamuma. Maamuma anaanza kujiuliza, huyu anasujudu kwa jambo gani? Unaona mushkila wa? Maamuma anajiuliza, mimi huyu imamu anasujudu kwa jambo gani? Hajui. Lakini ikiwa wewe maamuma unajua, huyu imamu mimi kanitosheleza, anaelewa vizuri huyu, basi atamfuata tu. Akiingiwa na waka anasema, huyu imamu huyu, hii bana daladala tu mimi nimeingia njiani, huyu dereva sijui ana leseni hana leseni, umefahamu eh? Basi akiwa na waka bora atie nia mufaraka, atie nia mufaraka. Sasa hato leta sijadu sawa. Watu salamu alaykum, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum. Vipi bwana, imamu kasujudu hajasujudu? Sijui kakatatiza kitu gani, sijui mimi. Ndio maana sitasujudu. Hasa lako batil, ametia nia mufaraka mimi. Ili msitatizane, kwambia usilete matatizo ukasema nini, sema sasa tia nia mufaraka sijui kafanya nini. Asema mama akikwambia mimi bwana nimeacha kitu ndani ya tahiyatu au ndani ya kunuti nimeacha kitu mimi. Naweza kuacha kunuti mamumu watu hapo amen. Amen. Hata habari hana kwamba umeacha kitu mamumu hapo. Unaweza kusoma kunuti hata habari hana kwamba umeacha kitu sio. Allahumma hadina fi man hadaita amin. Allahumma fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, waingilia tu wanatikia tu amin. Allahumma hadina ala fa innaka taqdi wa la yuqda alayk. Sasa mamumu mtu kusema mamumu vipi hapa? Mbona itikia mpaka fa innaka taqdi, alafu pia mimi nimefikaje kufanya kakutoka chini kule, shafika chini.
Imeruka hii, sikuisoma ni sisi kunuti sasa, nimewacha mimi baadhi ya maneno, ataleta sijda sawa. Asa mamu pengine hana habari. Sababu kama hayo, ikiwa umemwamini imamu wako, unajua huyu imamu yuko makini, itabidi lazima ufuate. Unawahaka unaona, mimi sijui kukosa nini bwana, mbona sujudu? Anaweza kufahamu muujiza kweli. Akasema sikusujudu kwa sababu kwenye rukuu sikuleta tasbihi. Haya, zile sunna za hayat kileta kitoleta tasbihi ulete sijda sawa. Unafahamu? Anaweza kwamba sikuleta tasbihi na sijda kwanza mimi leo rakaa yangu ya pili au rakaa yangu ya mwisho ile nimesujudu, kumbe nimekuja kutoka shenuka sikusoma tasbihi zile. Tasbihi sunna hayat azileta sijda sawa zile. Sasa ndio hizi hapa sunna za kuleta, mtu akiwacha aleta sijda sawa. Anasema wa hiya sita, anasema wa arada almusannifu bisunna, amekusudia mtunzi rahimahullah kwa hii sunna huna hapa al-abad sita, abad zile sita, wa hiya at-tashahhud al-awwal wa qawluhu, at-tahiyatu ya kwanza na kikao chake, wal qunutu fi subhi, na kunuti katika swala ya subhi, wa fi akhir al-witri, na mwishoni mwa witri. Huyu akasema na mwishoni mwa witri, alafu akasema wa fi nisfi thani min Ramadhana, na kunuti katika nusu ya pili ya Ramadhani. Naam, hebu semeni sasa. Muona hapo kuna mambo, kuna utata hapo.
في آخر الوتر في نصف الثاني.
Wa fi akhir witri fi nisfi saba. Sasa wao mmejua kama hapo kuna utata. Kumbe mmekaa macho huko, kumbe mko macho kumbe. Leo kumenyesha mvua. Leo kidogo joto limeshuka. Na si kwangu kuna wao. Nimetoka mwanzo ninasema hapa, sikutaka kusoma kwenye hashi. Nikasema nitapita hivi alafu nitazame vipi kitakuwa sawa kwenu. Haya. Hivi ndio sawa, fi akhir alwitri fi nisfi thani min Ramadhani, na katika mwishoni mwa witri. Yani witri ile raka ya mwisho nakusudia, Fi nisfi thani min Ramadhani, katika nusu ya pili ya Ramadhani. Na nusu ya pili hapa pia watu wanababeshana ikifika. Wengine wanataka kusoma kunuti kesho mwezi 15. Ile nusu ya kwanza, ile nisfu al-awwal. 15 usiku kuamkia kesho 16. Hii ndio nisfu thani. Huu usiku ushakuwa ni wa kesho, wa siku ya kesho. Sawa? Nisfu ndio yanazungumza Sheikh hapa. Wa fi akhir al-witri, na katika mwishoni mwa witri, yani raka ya mwisho ya witri, fi nisfi thani min Ramadhani, katika nusu ya pili ya Ramadhani. Pia natakiwa mtu sunna alete kunuti. Sawa? Sasa kama atawacha ataleta sijda sawa, kunuti ya asubuhi au kunuti ya hii nusu ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Tuko kawacha kunuti nzima ataleta sijda sawa. Kawacha kilma ndani ya kunuti ataleta sijda sawa. Kawacha herufi ndani ya kunuti ataleta sijda sawa. Sawa?
Naam, Sheikh.
Haya. Naam.
Anayo nafasi imamu kutokuleta sijati sahau kwa kuhofia maamuma wake kuwababaisha kwa ile sala,
Haizingatiwi.
hana nafasi.
Huo ndo upumbavu wao wenyewe nyuma. Achunge maamuma yuko nyuma kwamba amengisujudi nitababesha. Hakuna habari na utasujudu sasa kazi kwao. Ndio maana akaambia watu wasome. Unafahamu? Atakuja kubabesha na wenyewe huko nyuma. Na imamu sasa hivi kazi ngumu kweli ya imamu. Hakuna kazi ngumu kweli kama imamu. Hivi sasa hivi. Kwa sababu watu wote hawako hadhi ndani ya swala sasa hivi. Unaweza kuswali mpaka raka 6 7, maamuma kana kuwafiki tu anakwenda naye. Unafahamu? Hata kama ana haraka gani, bora tu wewe usirefushe sana tule sala. Ukiwa unakwenda mwendo mzuri tu, unaweza kuswali hata raka 8, mamumu yuko tu naye nyuma anakufuata. Mbona kuna nini? Mbona kuna raka 8 leo kumaliza swala mamumu? Mimi naona kama 4 tu basi. Basi kama baba akwambia, naona tumeswali 4 sasa. Sasa wewe uone kama kuna kazi ngumu sasa hivi. Yaani sasa hivi imamu una kazi kuichunga swala, uwe makini mwanzo mpaka mwisho. Yaani usije kufanya maskhara hata kidogo. Hususan hata misikiti mikubwa mikubwa jamaa nyingi ndio kabisa ndio hatari zaidi. Fahamu? Lazima uwe makini imamu. Yaani kazi ngumu ya imamu sasa hivi.
Na hii fi nisfi thani min Ramadhan
Wal
Ile mwezi 14 kuamkia 15 au 15 kuamkia 16.
Si tumesema mimi 15 kuamkia 16.
Ndio ilikuwa siku hadhiri nimekusikia, kwa sababu baadhi ya misikiti ile mwezi 14 ndio wanaleta kunuti kuamkia 15, na misikiti mingi ndio imezoeleka hivyo.
Ndio maksudi nimesema hivi. Wewe imamu kule mbuga kule imamu kule, basi wewe imamu uwe makini sana na imamu wako.
Imamu msaidizi.
Hapo sasa hivi ushasema huko hadhi.
Sasa ndio kataka kujua, maana kule kwetu sasa tunatumia 14
Mnatumia 14.
kuamkia 15.
Kwa nini mnatumia 14? Kasema nani?
Ndio
Nani kasema?
ndio wanavyochukulia kwa ndio, wanasema ikiingia magharibi wanasema ni mwezi 15 ushaingia.
Ndio. Sasa hakuna kuchukulia sasa. Sasa 15 mwezi tu ngoja.
Ndio hiyo ni
Mwezi tujalie imekwenda 30. Hiyo 15 iko katika nusu ya kwanza kwa nusu ya pili.
nusu ya kwanza.
Sasa kwa nini mnasoma kunuti?
Kwa maana yake tulete mwezi 15 kuamkia 16.
Alafu
Ndio nauliza.
ndio hivyo. Ndio hivyo basi, raka nini mwezi 15 kuamkia 16.
Inshallah. Naam.
Sasa kule tena ikawa itakusha 29, 30, kwa ile ndio nusu ya pili.
Inshallah.
Unafahamu? Sasa watu wanababeshana, kuna watu wanabuni vitu kwenye vichwa vyao tu basi.
Naam.
Ni leo. Ndio hao wanaofunga mwezi, kwani lazima tuone sisi huku. Ndio wanabuni kwa vichwa vyao tu, sio kama kelele zote hizi ni watu hawataki kusoma tu. Hiyo sasa na wao wanatangulia kufunga kufuata mwezi huko. Sio umeonekana bwana.
Inshallah.
Duniani
Muonekana mwezi duniani.
Mm.
Haya, walqiyamu lilqunut. Pia haitoshi kunuti ukileta, inatakiwa pia mtu akileta kunuti awe yumo ndani kisimamo.
Naam.
Fahamu? Mtu ameleta kunuti amesimama.
Naam.
Wa salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud al-awwali, na kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam katika tahiyatu ya kwanza. Wa salatu ala al-ali fi tashahhud al-akhiri, na kuwasalia jamaa zake mtume sallam katika tahiyatu ya mwisho. Unafahamu? Wengine hii na kumsalia mtume pia katika kunuti pamoja na hali zake na maswahaba zake. Unafahamu? Katika kunuti. Haya, nasema sita humu ukizihesabu zinababaisha. Tutizame humu aliposema sita huna fi hadha almawdi bikhilafi bima taqaddama ina maulana bi sita bisunna. Kama hajaandika ndani ya hashia baadhi sita hajaandika ndani. Haya, twende. Anasema hizo ndio abadhi, hizo ndio abadhi. Na kuna vitu viko ndani hashia muhimu sana. Naam, na pale kuna vitu muhimu nilikuwa nataka nivieleze. Tayeb. Wapi kuna vitu nilikuwa nataka nivieleze ndani hashia. Twendeni bwana. Tunakumbukia tutazungumza hata kama tupita maudhui. Wal hay'atu. Haya.
Sunna nyingine inaitwa alhaia, ndio sunna kasema al-abad. Abad ndio hizi, na kwamba hizi abad mtu akiwacha ndio analeta sujudu sahwi. Sasa akaingia shekhe kuitaja sunna nyingine, anasema wal hay'atu, sunna ya hay'a, yani kipambo, katasbihati, kama tasbihi zile, wa nahwiha, na mfano wake, mimma la yujbaru bisujudi, katika ambavyo haviungwi kwa sijda sahwi. La yaudu almusalli ilaiha, harudi kitu kama hicho kikuacha mwenye kuswali. La yaudu almusalli, harudi mwenye kuswali, ilaiha, kuirudia hiyo sunna ya haia, baada tarkiha, baada ya kuiwacha. Sunna haia ziko nyingi tu, tasbihi ni subhana rabbil azim, kuinuka, kuinua mikono hivi, sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamdu, zote hizo sunna za haia. Nda chini, Allahu akbar, zile takbira zile, intikalati zile, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, zote hizi ni sunna za haia. Ukisujudu subhana rabbil ala, akitaka pale rabbi fulli arhamni wajburni warzuqni mpaka mwisho, hizi zote sunna za haia. Mtu akiwacha hii harudi, anasema oh, nimekaa kitako baina julusi wa sajdatini, sikuleta la rabbi fulli warhamni wajburni warzuqni wahdini wafini wa sikuleta, nimesujudu sijda ya pili tu. Sasa akataka kutoka sijda aje pale akakitako ailete ile, akifanya maksudi na anajua sala batil, sababu ile kwanza hizi hataki haziletwi sijda sawa kwa kuacha wachila mbali kutoka kule kwa kuifuata hii. Fahamu? Au niliinuka leo sikusema, sikuinua mikono hivi, au niliinuka sikusema sami Allahu liman hamida. Zote ni sunna za hayat. Ndio anazungumza Sheikh hapa, wal hay'atu, na sunna hay'a, katasbihati, kama hii tasbihi hizi, wanahwi na mfano wake, mimma, katika ambayo la yujibaru bisujudi, haiungwi kwa sijda sahwi. La yaudu almusalli ilaiha, harudi mwenye kuswali kurudi kwenye sunna ya hay'a kama amewacha, baada tarkiha, baada kuiwacha, harudi. Wala yasjudu lisahwi anha, wala hasujudu kwa sijda sahwi kwa sababu kuiwacha sunna ya hay'a, sawa. Wala yasjudu lisahwi anha, wala hasujudi kuleta sijda sahwi kwa sababu kuiwacha sunna ya hay'a. Sawaun, sawa sawa, tarakaha amdan, ameiwacha kwa maksudi, au sahwan, au kusahau, hatoleta. Tupo na katakbiratu lintiqalati wa qiraati sura, kusoma sura. Kaswali raka kwanza kasoma Fatiha, hakusoma sura karukuu, akagutuka, sikusoma sura mimi, ataleta sijda sahwi, alete. Kwa sababu nini? Hii haia, kusoma sura ni katika sunna za haia, sunna za kipambo, sawa. Naam. Tayib, na kusema audhu billahi au dua liftitahi za jaleta ila akhir alhayati almutaqaddim zilizotangulia, alete sijda sahwi. Kafunga sala hakusoma dua liftitahi, ataleta sijda sahwi, alete. Au hakusema audhu billahi minash shaitani rajim, ataleta sijda sahwi, alete. Sawa. Haturudi hiyo sawa, ikiwa ni imaman au mamuman au munfarida, wote hawarudi hao. Na sawa kaacha kwa makusudi au kukusahau. Sasa akija kasujudu hali ya kuwa anajua, kisha amefanya makusudi, swala batil. Kuongeza kitu hakitakiwi ndani ya swala, sawa.
Naam.
Kawacha sunna ya haia, kisha kasujudu. Wakati anasujudu anajua sasa haitakiwi, anajua na amefanya makusudi, yote mawili yakapatikana, anajua alafu amefanya makusudi, swala yake batil. Wa illa fala. Lakini sasa hapa itakuwa sababu ya kusujudu, kwa sababu kafanya jambo ambalo lilikuwa halitakiwi kuleta. Mafahamu? Nasema illa fala, lakini hasala bihadha sujud, bihadha hasala bihadha as-sujud khila, limepatikana kosa, Fayajburuhu bisujudi akhar, ataleta kwa sijda nyingine. Umefahamu eh? Wa illa maana wakulikuwa na hasha, tazame eh? Anasema wala yasjudu lisahwi anha, wala tusujudu sijda sahwi kwa sababu kuacha haia. Fa in sajada anha amidan aliman batala salatuhu, wa illa ikiwa haja sujudu kwa kujua hakufanya maksudi, fala sala jabatilika. Lakini hasala bihadha sujudi, itakuwa imepatikana kwa sababu hukusujudu na ilikuwa haitakiwa lete sijda, usio itakuwa imepatikana kwa kusujudu nini? Khalalu, itakuwa imepatikana kosa. Fayajburuhu bisujudi akhar, ataiunga kwa sijda nyingine za sijda sawa sawa. Lianahu la yajbaru nafsuhu, la yajburu nafsuhu wa inma yujbaru ma qablahu, inaomba kwa lile kwa kabla yake, kwa sababu limetokea kosa akafanya shida kaleta, ilikuwa haitaki kuleta shida. Ndio anasema lianahu la yajburu nafsahu wa inma yajibu ma qablahu wa ma ba'dahu wa ma fihi. Fa suratu ma qablahu, hasa akupa zile sura ilikuwa kabla yake. Wa suratu ma qablahu an yatakallama kalaman qalilan, ni kusema mtu maneno kidogo, nasan hata kwa msahau. Mtu akisema maneno kidogo hali kwa msahau, swala imebatilika, amesahau amesema maneno kidogo. Thumma yasjudu, kisha kasujudu. Hii ndio sujudu ambayo imepatikana nini? Ma qablahu. Wa suratu ma ba'dahu an yasjuda thumma yatakallam bikalami akasujudu kisha akasema maneno qalili nasan hali kwa kusahau. Wa suratu ma fi an yatakallama bikalamin qalilin nasan fi sujudi, mundani na sijda. Wala yasjudu thaniyan, asujudu sijda ya pili hapa, li'annahu la ya'manu min wuqu'i mithli dhalika fi sujudi thani wa hakadha fayatasallal. Maana haaminiki na kutoka kama hivyo katika sijda ya pili inaweza kutokea hivyo, itakuwa sasa na sujudu tu na mnyororo wa kusujudu hautakwisha. Kosa kwa sujudu kwa sababu yumo ndani ya sijda kwamba kasema sasa atasujudu tena, akija akasema tena kidogo jambo ambalo swala haibatili kwa kusahau, atasujudu tena, itakuwa heshi. Kwa ndio maana kamba kuna sujudu. Kuna mambo mengi ndani hasha anasema, na yote ni mufidi, lakini sasa kwa kuchunga wakati na yawacha tu. Haya, sasa sema idha shakka almusalli, pinda akifanya shaka mwenye kuswali, pinda akifanya shaka mwenye kuswali, fi adadin, katika idadi, ma ata bihi min arrakaati, katika yale aliyoleta katika zile rakaa. Anapiga mfano kama shaka, kama aliyefanya shaka, hal salla thalathan au arba'an, inamtokezea mtu huyo anajiuliza nimeswali tatu au nne, swala ya raka nne. Anajiuliza mimi nimeswali rakaa tatu au rakaa nne. Bana ala al-yaqini, atajengea juu ya yaqini. Wa huwa yaqini ni nini? Al-aqal, ni ule chache. Tatu na nne, tatu ndio meswali, yani inaonyesha bado meswali mbili, tatu, mbili, ya tatu bado hujafikia. Meswali moja mbili, meswali moja, ya pili bado hujafikia. Najengea juu ile yaqini Naam. Wa idha shaka al-musalli, pina shaka mswali fi adadin, katika idadi, ma ata bi, kwa ile aliyoleta, min ar-rak'ati, katika rakaa, kama shaka, kama aliyefanya aliyepatwa na shaka, hal salla thalathan au arba'an, yeye ameswali tatu au nne. Bana ala al-yaqin, atajengea juu ya yaqini. Wa huwa al-aqal, na yaqini ni ipi? Ile ya tatu, tatu ndio ile yaqini, ndio chache ile. Bana wa huwa ala al-yaqin, atajengea juu ya yaqini. Wa huwa al-aqal, na ile chache, tatu na nne, tatu ndio chache. Kwa hivyo ataleta raka nne. Kathalathati fi hadha mithali, kama tatu katika mfano, kajiuliza tatu nne, kaambwa tatu. Wa ata bi rak'atin, ataleta raka nyingine itakuwa ni ya nne. Wa sajada lisahu, na atasujudu sahau. Na inawezekana kishaswali raka nne, mfahamu? Lakini kwa vile kapatwa na shaka, ibada haitakiwi na shaka, mfahamu?
Ibada haitakiwi na shaka kabisa, wala hutojengea kwa jambo jingine lolote, kwa sababu mimi naswali hapa, naswali sunna mwenzangu huyu yuko rakaa pili na mimi pia niko rakaa pili. Mfahamu eh? Au akatokea mtu akakubabaisha mtu mwingine nje, mimi nakuona bwana, hiyo sasa unakwenda ni ya tatu hiyo au ya pili, pia umsikilize kama utakumsikia shekhe. Yaani swala hii bwana ni wewe mwenyewe bwana, kama mko ndani ya swala masala mbali maamuma tuweze kukuacha maamuma, unakwenda zako rakaa tano tu, akwambia kuachie tu ya tano kama unavyoachia wengine, unakwenda rakaa sita, kutizame tu akufuate vile, tukwambia tu bwana subhanallah, unakwenda tano sasa hivi bado kutamkia tu basi Yatokea miujiza mingi ndani ya swala. Wata birakatin, ataleta rakaa, sajada lisawi, atasujudu sajda sawa. Wala yanfa'uhu ghalabatu dhanni, nasikia maneno, wala yamnufaishi ghalaba dhanni, kumshinda kwa dhana. Kama kabisa jitihada hii, naona mimi ya pili sasa, swali sala sunna, naona hii pili sasa, hapana, inuka juu, ulete rakaa, kisha utaleta sijada sawa. Tupo wala yanfa'uhu ghalabatu dhanni, wala yamnufaishi kushinda kwa dhana. Aone kwamba mimi sasa niko rakaa pili bwana, kajichokea nafsi yake atika hesabu rakaa pili. Unafahamu eh? Inuka bwana, utaenda kama tatu lakini uinuke. Ya pili kwa tatu lakini uinuke, itabidi uinuke. Masala mimi nadhania ya pili sasa. Hakuna kudhania pili sasa. Itakuwa makosa. Wala yanfa'u ghalabatu dhanni, wala hamnufaishi kushinda kwa dhana annahu swalla arba'an, kwamba ameswali nne, anaambiwa tatu ajengee. Si kama shaka tatu nne, anaambiwa ajengea tatu. Wa huwa al-aqal, ndio chache tatu. Atainuka juu kwenda rakaa. Wala ya'malu biqawli ghairihi, wala hatofanya amali kwa kauli mtu mwingine. Na mtu pale nje kakaa na kutizama tu toka nafunga swala. Hiyo sasa rakaa unakwenda sasa ni ya tatu hiyo. Ndio unaswali sunna baada ya isha. Ushaswali mbili zako. Utamsikiliza huyo jamaa alokaa nje huko. Utaendelea ndio hiyo. Wala ya'malu biqawli ghairi, wala hatofanya amali kwa kauli mtu mwingine. Lahu okay, annahu salla arba, kwamba ameswali nne. Walau balagha dhalika alqailu adada tawatur, hata ingefika idadi ya watu tawatur, watu 40 wote wanakwambia unakwenda rakaa tatu bwana, kakitako tainuka tu, wako nje swala watu hao. Mbona hakuna zako wewe na jahazi lako mwenyewe utalipeleka mpaka ukaliegeshe huko, pigwa na kimbunga njiani huko, umefahamu, pepo zinavuma, wewe unalo. Mimi nitaenda kuegesha mwenyewe, msinibebeshe na kamba zenu. Umefahamu? Ndio swala lile. Hii zote ni ghaya. Walau balagha dhalika alqail adada tawatur. Haya, hii anasema hata ikiwa ndani ya swala manake, hata ikiwa ndani ya swala ikiwa umetatizika, wewe umeona hapa kuli umetatizika masala mbali. Hii kesi anasema wala yaamalu biqawli ghairi, ay wala bifilihi aidan, wala kwa kitendo chake vile vile. Fa in qila, pakisema qad raja sallallahu alaihi wasallam sahaba fi qissati Dhil-Yadaini, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwarudia maswahaba katika kisa cha Dhil-Yadaini. Walamma qalu na'am, aliwaambia vipi, ni sawa hivyo alivyosema bwana huyo? Jamaa sema naam, walitikia sio? Hadu liswala, wakarudi kuswali. Ujiba, pamejibiwa Bianna dhalika mahmulun, kwamba hilo limechukuliwa ala annahu tadhakkara hinaidhi, kwamba mtume mwenyewe kakumbuka tena wakati ule, sio kwamba karudi tu labda kushika zile kauli zao, akakumbuka kwamba nimeswali mbili kweli mimi. Mfano maana alipoambiwa bwana akusurati salatu amna sita, sema yote mawili ajawa swali japunguzwa mimi sikusahau. Lakini sasa Zuladeni anasema hapana, ana pameswaliwa mbili hapa. Jamaa akauliza ni kweli hivyo? Anambia naam, mbili. Basi naye Mahamud anasema jamaa anasema imerudi memory yake mtume pale, akajua kwamba mimi nimewacha mbili kweli, sio labda kushika kauli zao tu zile. Nataka na wewe maki pia uwe makini, haitoshi tu kuambia wao. Haya, sasa hii lakini ndani hasha anasema walau balagha dhalika alqail ala tawatur, anasema dhaifu. Sheikh Ibrahim Bajuri anasema hii dhaifu, hii kauli dhaifu. Walmu'tamad, yenye kutegemewa, anao idha balagha dhalika, idadi shokwa kundi la watu karibu 40, wanakuambia wewe bwana, leo bwana umeswali tatu, basi mimi swali nne sasa. Au kwambia leo wewe bwana magharibi umeswali nne, ma umeswali tatu sasa. Mfahamu? Yani wewe kinyume na maamumu wako. Anasema wal mu'tamad, kauli kwenye kutegemewa, anao idha balagha dhalika, ikifikia idadi ya tawatur kuanzia 40, alqaili adad tawatur yu'malu biqawli, itafanywa kazi hao katika unasema biannahu yufidu, inatoa faida alyaqini, yaqini, wa ala filim ka qawlihim. Mfahamu? Najua kile kitendo chao ni kama kauli yao, na kuna khilafu masala haya. Haya, wasujudu sahwi, na hii sijda sahwi sunnatun, ni sunna kama sabaka, kama ilivyotangulia. Wa mahalluhu, na mahala pake, kabla salam, kabla kutoa salamu. Fa in sallama almusalli, akitoa salamu mwenye kuswali. Mashehe zangu kule nao wanasema akipisa salamu akipisa salamu, unafahamu? Ndio kutoa salamu. Akitoa salamu amidan, alikuwa mwenye kusudia, aliman, alikuwa mwenye kujua, bisahwi, kwa ile sijda sawa, kwamba na sijda sawa, bisawi anajua sio kwamba sijda sawa, au nasian, au akala hakuwa hali ya kuwa kusahau. Wa tala alfasl, na fasli ka ule muda toka kwa salamu kwa muda mrefu, urfan kidesturi, fata mahalu, imemfutu. Amesema sijda sawa sunna kama sabaka, kama tangulia. Wa mahalu kabla salam, kabla kutoa salamu. Sasa yeye katoa salamu amidan, kwa maksudi, aliman, anajua sio kwamba ana sijda sawa, kisha katoa salamu sawa. Anasema fa in sallama almusalli, pindi akitoa salamu mwenye kuswali, amidan, hali ya kukusudia, aliman, hali ya kujua, bisawi, anajua sasa mimi na sijda sawa, alafu akatoa salamu maksudi, sawa. Au nasian, au katoa salamu alikuwa na sijda sawa, lakini katoa nasian, alikuwa amekusahau, sawa. Watala alfasl, sasa baada ya kutoa salamu muda kwa umerefuka, urfan kidesturi, fata mahalu, imemfutu mahali pa kuleta sijda sawa, hataweza kurudi akakitako kisha sujudu sijda sawa, kisha baada ya kusujudu sijda sawa kisha kutoa salamu, haiwezekani. Kwa sababu ni faslu ishakuwa ndefu, muda mrefu, urfa ni kidesturi, maana kila mtu atasema katoa salamu muda tena, hata kama hajaondoka pale alipotoa salamu, muda ushakuwa mrefu, haiwezekani kurudi, sawa. Wa in kasura alfaslu, ile faslu baada ya kutoa salamu na mpaka kugutuka kwamba yeye alikuwa na sijda sawa, ilikuwa muda ni mfupi, urfa ni kidesturi, lam yafut, ile sijda sawa haijamfutu. Wa hinaidhin, na wakati huo sasa basi, falahu, ana uwezo yeye asujudu, kusujudu, wa tarku, na kuacha kusujudu. Kama atasujudu, kama alikuwa hajaelekea kibla, ataelekea kibla, atasujudu. Hatoingia kwamba kama pia takbira arudi ndani ya swala. Tusikizane vizuri, sio kama ataingia kama anafunga swala anarudi ndani. Alikuwa kama Katoa salamu kageuke. Au kupita muda akagutuka, mimi nilikuwa na sijda sahau sikusujudu. Atageuka kibla, atasujudu sijda sahau. Unafahamu eh? Na nia yake inakuwa makusudio mimi nakwenda sijda sahau. Atasujudu sijda sahau ya kwanza, atakaa kitako, julusu baina sajdatain, atasujudu sijda ya pili, atakaa kitako kisha atoe salamu. Sasa ndio itakuwa ndio amemaliza swali. Sawa? Sasa kitaka ataleta sijda sahau baada ya kupita muda mfupi, na kitaka atawacha. Lakini bora alete kwa sababu itakuwa ni jabran, kwa sababu ya kuunga lile kosa lililotokea kule. Sawa eh? Hapa ndio mwisho wa masala ya kuhusu sijda sahau. Mbele kunasema faslun fi alawqati allati tukrahu as-salatu fiha. Fasl katika nyakati ambazo ni karaha kuswali ndani ya nyakati kama hizo, swala isiyokuwa na sababu, bali ni haramu. Katumia lugha karaha, bali ni haramu. Tutakuja kuondokea darasa hiyo inshallah taala wiki ijayo. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.